Uhali gani mtazamaji, karibu kwenye YouTube channel yetu. Ni kusihi tu ili uweze kupata taarifa zetu mapema zaidi, basi unaweza ukasubscribe kwa kubofya alama ya kengele, lakini pia unaweza ukalike na kucomment. Hii leo nakuletea taarifa kutoka kwa afisa habari na msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Yanga, wababe hawa wa mitaa ya Twiga na Jangwani pale Kariakoo, Dar es Salaam. Taarifa zinasema msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli amesema hayupo tayari kuongelea kuhusu masuala ya Yanga kwa sasa, ikiwa kauli hiyo haipo kwenye tovuti ama website ya klabu hiyo. Kauli hiyo ameitoa hii leo alipozungumza nami kwa njia ya simu kutaka kufahamu tathmini ya mauzo na hali ya usambazaji wa jezi mpya za Yanga zilizozinduliwa Ijumaa ya wiki iliyopita, ikiambatana na ufunguzi wa duka jipya la vifaa vya michezo mali ya timu hiyo, makao makuu ya timu hiyo Kariakoo, mtaa wa Twiga na Jangwani. Alinukuliwa akisema sio lazima tuweke kila kitu kule, ukiona hakipo kule ujue hatupo tayari ukisemea.
Utaratibu wa kuzungumzia Yanga tutauanza Jumatatu. Kwa leo na kushauri fuatilia peji za Yanga, tutakuwa tunaweka kila kitu huko.
Ila masuala mengine brother huwa hayapo, mfano kama mauzo ya jezi, mwitikio wake.
Sio lazima tuweke kila kitu kule, sio lazima. Ukiona hakipo kule ujue hatuko tayari kukisemea. Sio kila kampuni inafanya kila jambo linatakiwa liwekwe hadharani au liwekwe. Ukiona limewekwa hadharani, twende kwa utaratibu huo tu, kwamba ukiona kitu kimewekwa kule kwenye peji unaweza ukanipigia ukaniuliza, lakini kama hakipo kule usiniulize, ujue hatutaki kukizungumzia kwa wakati huo.
Itakumbukwa kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wapenzi na wadau wa timu ya Yanga, hususan wale wa mikoani wakilalamikia ulanguzi wa jezi hizo hadi kufikia zaidi ya shilingi 70,000 za Kitanzania, ambapo ni tofauti na bei elekezi shilingi za Kitanzania 35,000 kutoka kwa wasambazaji na wauzaji wakuu wa kampuni hiyo GSM. Mauzo ya jezi hizo yameelezwa kuwa ni makubwa. Hali hii ni kufuatia thamani ya timu hiyo kuongezeka kupitia usajili wa wachezaji wenye majina na viwango vikubwa barani Afrika wakitokea ndani na nje ya Tanzania, akiwemo Sergio Mukoko na Tuisila Kisinda kutoka DRC Congo, Carlos Carmo Carlinhos kutoka Angola, Michael Sarpong kutoka Ghana, Yakub Sonye kutoka Ivory Coast, Bakari Mwamnyeto, Zawadi Mauya, Farid Musa na wachezaji wengine kadha wa kadha wa ndani na nje ya nchi. Asante sana kwa kuwa nami kwa muda wote huo. Ni kukumbushe tu ili uweze kupata taarifa zetu mapema zaidi, basi ni vyema usubscribe YouTube channel yetu kwa kubofya alama ya kengele, lakini pia unaweza ukalike na kucomment. Mimi ni Ismail Kawambwa. Ismail.